Anacheka mpaka meno ya huko, lakini anakuzuia hata watoto wako wasisome kwa siri sana. Wanakupiga, wanakukalia vikao. Kama uko ofisini, hautajua saa ngapi wamekaa ofisini wanakujadili. Wakina Tobia. Wakina Tobia kazi yake ni kujenga fitina. Roho ya kichawi iko ndani. Hata akiona umevaa ile roho inanyanyuka. Anaweza kukwambia hata hujapendeza. Unamwambia wewe ni Tobia. Kwa sababu gani? Hata kupendeza kwako anapata shida. Kwa kile ulichokibeba, inawezekana kuna mtu hapa amebeba neema ya tofauti
Amina.
na mwenzake.
Amen.
Ulimwengu wa roho wanajua ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Ulimwengu wa roho wanajua huyu mtoto aliyezaliwa sio wa kawaida. Angalia Yesu anazaliwa. Ulimwengu wa roho ulishasoma, mamajusi walishajua, hiki kilichokuja sio cha kawaida. Mtoto mchanga anaitwa nani? Mfalme Herode. Ulimwengu wake wa roho, alafu Herode alikuwa juu. Herode alikuwa juu kwamba kuna mfalme anafanya nini? Amezaliwa. Wale mamajusi ni wanasayansi wale, wamesomea mambo ya kichawi, wanajua ya kwamba huyu mama ana mimba, lakini hii mimba mtoto atakayemzaa atakuwa mtoto injinia, atakuwa daktari, atakuwa mbunge, atakuwa rais, atakuwa nabii. Hawa ni watu wamesomea hiyo sayansi, wana ujuzi, wanajua. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Mungu akupe neema ya kuelewa ulichokibeba. Saa nyingine nenda hata kwenye maombi, muulize Mungu, mimi nimebeba nini? Usilaumu na matatizo. Haya matatizo nayopitia, nimebeba nini? Ayubu matatizo anayoyabeba, anayopitia, alichokuwa amekibeba, yeye ni mnaziri wa Mungu. Yeye si mtu wa kawaida. Shetani akapambana naye kama anavyotaka. Halo, Mungu atusaidie. Mamajusi wakachunguza, wakafuatilia, wakafuatilia, wanafuatilia, wanaenda wanaifuatilia ile nyota. Kila kadri wanapoifuatilia ile nyota inasogea, kadri wanapofuatilia ile nyota inasogea. Alipofika kwenye mazingira, sema mazingira ya ufalme wa Herode,